Wakazi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga wameahidi kutoa ushirikiano kwa serikali katika kulinda na kutunza kivuko kipya cha MV-Tanga pamoja na gati mpya vilivyojengwa na serikali ili kurahisisha maendeleo ya wakazi wa wilaya hiyo na maeneo ya jirani. Wakazi hao wametoa ahadi hiyo wakati wa uzinduzi wa kivuko hicho pamoja na gati hiyo, uzinduzi uliofanywa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa kamili kutoka Pangani mkoani Tanga.
Ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati wa kampeni zake kwa wakazi wa Pangani imetimia katika kipindi cha miezi 11 tu, jambo lilowafanya wakazi wa Pangani kutoa shukrani zao na kuahidi kuwa na ushirikiano na serikali yao.
Sisi tutakuahidi Mheshimiwa Waziri, kama vijana wa Pangani tutapambana na watu wote ambao watafanya uharibifu katika hivi vyombo ambavyo vimekuja kwa ajili ya nchi yetu. Sisi ndio wenye nchi na sisi kama wananchi ndio tutahakikisha hivi vyombo tunavitunza.
Tunachoshukuru kikubwa ni kupata kivuko chetu cha Pangani. Matatizo tulionayo makubwa ilikuwa ni swala la kivuko pamoja na gati.
Katika swala la kimaendeleo, kweli Mheshimiwa Rais alikuja kutoa ahadi ya kivuko pamoja na gati na vitu vingine, lakini kwa hili ambalo limefanikiwa, basi tuna imani kwa yaliyosalia nayo yatakuja kwa kuzingatia wakati uliopangwa.
Mhandisi Lekujan Manase ni mtendaji mkuu wa TEMESA, wakati Mhandisi Karim Mataka ni kaimu mkurugenzi mamlaka ya bandari, ambapo kila mmoja alizitaja gharama zilizotumika ambazo ni fedha za Watanzania.
Gharama ya kivuko hiki ilikuwa ni dola za Kimarekani 1,864,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4.02.
Kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 3,146,429,257 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani kwa utekelezaji wa muda wa mwaka mmoja na nusu.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa.
Na baada ya hapo tukaamua kuongeza juhudi za ahadi aliyoweka Mheshimiwa Rais kwamba hapa Pangani lazima tuwatengeneze kivuko kipya, na ahadi hiyo leo tumeitimiza. Mheshimiwa Rais alifanya ahadi hiyo kwa kujua kwamba watu wa Pangani wanahitaji kivuko kipya, na alifanya hivyo kwa upenzi mkubwa alionao kwa watu wa Pangani, na leo hii tayari gati tunaifungua. Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza sana kwa usimamizi wako mzuri, umeonyesha njia kabisa.
Ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni yake imedhihirika baada ya waziri kuja kufungua kivuko cha MV-Tanga. Kivuko hiki kina uwezo wa kubeba tani 50 kwa mara moja na kimegharimu shilingi bilioni 4 fedha za Kitanzania. Nikiripoti kutoka wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.